Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi amewataka wanakanisa Katoliki wote wa jimbo la Tanga wawe na mshikamano katika kipindi hiki kigumu cha majonzi kwa kuondokewa na mpendwa wao Askofu Mhashamu Anthony Banzi ambaye amefariki alfajiri ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2020 katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa anapata matibabu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaongea nanyi ni Thaddeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama mnavyojua, katika kanda yetu ya Dar es Salaam tumepata msiba mzito wa kuondokewa na mpendwa wetu, baba yetu, Askofu Anthony Banzi aliyefariki dunia hapa. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa kuandaa mazishi yake. Tunaungana na familia ya Mungu katika jimbo la Tanga na katika kanisa lote la kanda ya Dar es Salaam na Tanzania nzima kumwombea Mungu amjalie pumziko la milele. Napenda kutumia fursa hii kuwapa pole sana waamini, walei, mapadre na watawa wa jimbo la Tanga kufuatia msiba mkubwa uliotokea. Napenda kuwahimiza wajipe moyo, wamtumainie Mungu ambaye kwa utashi wake amependa kumpumzisha mtumishi wake Askofu Anthony Banzi. Aidha, ninawahimiza waamini wa jimbo la Tanga, wakihusika waamini walei, mapadri na watawa, kuendelea na kuonyesha mshikamano wa hali ya juu katika kipindi hiki cha majonzi, na hata jimbo linapokuwa bila askofu, basi wadhihirishe ukatoliki wa dhati kwa kuonyesha ukomavu, jinsi wanavyoishi imani yao, jinsi wanavyoishi matumaini yao, jinsi wanavyompenda, kumtumikia na kumtukuza Mungu. Naungana nanyi kumwombea askofu wetu marehemu Anthony Banzi, raha ya milele na mwanga wa milele umwangazie. Poleni sana wana Tanga, poleni sana wana Dar es Salaam, poleni sana wana TC.
Nao mapadre wa jimbo la Tanga na mashirika ya kichungaji Kanisa Katoliki jimboni Tanga pamoja na watawa na mashirika yote pamoja na walei na taasisi zote za kanisa zimekusanyika na kuunda kamati ya mazishi hapo ifikapo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2020. Mazishi hayo yatafanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Chumbageni jijini Tanga. Mazishi hayo yatatanguliwa na mkesha hapo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 ambao utafanyika katika kanisa hilo la Mtakatifu Antoni wa Padua. Wananchi mbalimbali na walielezea kuguswa na msiba huo.
Mimi ni Josephat Ernest Mkangala, ni wa jumuiya ya Mtakatifu Yakobo Kisosora, Kigango cha Kisosora. Nilishtuka vizuri sana, nilishtuka sana wakati niliposikia kwamba baba askofu amefariki. Nilimuuliza huyu mtu aliniambia ni kweli. Baadaye nikaanza kuuliza uliza, nikapata ufunuo kwamba kweli amefariki. Huu ni msiba hausemeki, haujumliki, wala hauwezi kuzungumzia kwa fulani. Ni msiba mkubwa wa jimbo zima la Tanga. Ni baba mwenye huruma, ni baba mfadhili, ni baba ambaye siwezi kuzungumza mengi kwamba nafanya nini, haiwezekani. Yeye hajamchukia mtu na wala hatuchukia. Ni baba wa huruma mpaka Anakata roho. Iliyobaki sisi Wakristo wote wa Tanga ni kumuombea baba askofu wetu Antoni Banzi, Mungu amweke mahali pema huku anakokwenda.
Mimi naitwa Maria Salome Kumburu, natoka Jumuiya Mtakatifu Vincent na ni mwenyekiti. Kwa kweli msiba wa baba askofu umenisononesha sana mpaka ukanichanganya akili, kwa sababu tena nimepata bahati kumuona akiwa hospitali siku 5 kabla ya kifo chake. Kwa kweli nimesikitika mno. Na askofu nilimzoea akanipa sehemu ya nyumba wakati na NGO ya eneo kule Amboni, na ile sehemu iliitwa Atukuzwe. Kwa hiyo alinizoea kuniita Atukuzwe. Siku nilienda kumuona hospitali, mama Atukuzwe, hujambo? Tukasalimiana vizuri, sijambo, habari za siku, pole baba askofu. Basi tukakaa naye kwa muda pale, nikapata bahati nikasali naye, akashukuru sana, akanibariki, nikabariki, nikaondoka zangu. Lakini msiba ulivyokuja ndio umeniumiza mno. Una
Kwa majina naitwa Stanley Protas Kapili, ni mzaliwa wa Kisosora, Tanga. Ninao majonzi makubwa kuondokewa na askofu wetu kipenzi, Askofu Anthony Mathias Banzi wa Jimbo Katoliki la Tanga. Tumeondokewa na mpendwa wetu, wote tumepata na mshtuko mpaka dakika hii. Hatuelewi cha kufanyika nini. Huyu ni mwanahabari na ametufanyia mambo mengi hospitali ya Tumaini. Huo ndio wasifu mkubwa na mfahamu wa Askofu Banzi, tunashindwa hata si jinsi ya kuelezea.
Kwa viongozi wa dini kama hawa ni tatizo kubwa sana kwetu sisi hapa jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba, ilikuwa tunaomba kwamba hata atakayechaguliwa tena kushika nafasi ya maaskofu kama hawa wakubwa wakubwa aweze kutenda vizuri kama alivyotenda Bwana Askofu Banzi katika mambo yake yote yale yakijishughulisha na kazi zake zote zile za kiutumishi wa Bwana. Kwa hiyo tunapenda hata atakayeshika katika nafasi ya uongozi aweze kuwa mwadilifu kama huyu aliyetuondokea hapa. Kwa hiyo ni tatizo moja kubwa sana. Tunachoomba kwamba tushikamane katika jambo hili lilotokea na tuwe pamoja ili tuweze kulitimiza limalizike.
Nikitaarifu kutoka Tanga, ni mimi Azalia Lucas Limbe, Tumaini Television.